Changamoto nyingine inayokuja ni masala ya uzazi. Uzazi huu unasumbua sana. Mtu anakaa katika ndoa muda mrefu hapati watoto, lakini licha hivyo au anapata ujauzito unapomoka pomoka. Kwa hiyo kuna masala ya sihiri, lakini pia kuna mambo ya kibiolojia ambayo tutayaelezea hapa, na insha Allah tunasema kwamba mtu atakapopata Zaitu Thamania pale katika kituo chetu cha The Gunda Dua Center, tunamhakikishia afya yake itakuwa bora sana na kila kitu kitakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Naam.
Na msikilizaji wa 91.1 Mumu FM, sauti ya taaluma, kama ndio kwanza unafungulia redio yako, hiki ni kipindi cha Usiku wa Mambo, kipindi kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa 2:30 mpaka pale saa 4 kamili za usiku. Tupo katika kipengele cha Face to Face hadi kitani kwako. Niko na ustadhi au Maalim Gunda kutokea pale Zegunda Dua Center. Saa 3:19. Mimi naitwa Rashidi Mtagaluka. Ni wasaa wako sasa wa kututafuta kupitia 0786 051909 659 718 111. Utatuambia, utatupigia na kama kuna swali lolote kati ya yale ambayo Maalim Gunda ameyazungumza utakuja kutuambia. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani mwenzetu kutoka wapi?
Fundi ya Mkata Handeni.
Naam.
Fundi Semwanja Mkata Handeni.
Karibu sana Maalim Gunda anakusikia hapa.
Mimi bwana nauliza, mwalimu namuuliza hivi. Halo.
Tunakusikia, si uende kwenye swali.
Na wale wanaozuru na ziara, je, kuna yale mfano kama pale Magomeni, yani yamesafishwa hamna maziara, je, pale inakuweje?
Mbona swali lako alihusiani na nani na kitu anachokizungumza Sheikh? Umesikia, umesikiza kipindi? Halo, katika line ya simu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani mwenzetu uko wapi?
Ndugu yako mdogo wako Hassan Saidi Abdalla Kivunja Changa na Pilo wa Gumba, kata ya Gwata, napatikana Gumba kwa sasa.
Naam.
Umesharudi Korogwe wapi kule Bukoba? Mkulima wa mchongo wewe.
We tulia bwana mdogo wangu.
Karibu sana. Bila shaka umemsikia Maalim Gunda. Kama kuna swali lolote pengine vizuri ukalileta hapa.
Naam.
Sasa naingia katika maswali yangu mawili madogo tu, na ndani ya maswali hayo basi pia napenda nitoe na ushauri kama ataukubali.
Naam, inshallah. Naam.
Swali namba moja, katika maelezo ya Shehe Gunda hapo inaonekana hizi elimu kwanza si nyingi sana zinazopatikana. Yaani unaweza ukakuta na mashehe 10, inawezekana ukamkuta mmoja ama usimkute hata mmoja. Ukienda vijijini humu wazee wanaojua dawa unaweza ukakuta wawili, mmoja, kule mpaka kule.
Mm. Mm.
Sasa je, katika kituo chake hicho kuna mtaala wowote sasa ya kuonekana kuzalisha hawa watu wakiondoka kina Gunda katika mgongo huu wa ardhi ili wabakie wengine?
Mm. Mm.
Kuna utaratibu huo umewekwa? Maana tushashuhudia ukienda humu mitaani unasikia kulikuwa na mzee fulani bwana marehemu, yeye bwana kiboko sana wa ugonjwa fulani, lakini kashaondoka, tiba na mzee imeondoka.
Mm.
Yeye sasa kulingana na huu nda kuipata kwa utaratibu ameanza kulifikiria hilo, fikiria ni shauri moja kwa moja alitengeneze ili akiondoka kwenye mgongo wa ardhi watubakishie elimu hii iendelee kutusaidia.
Naam. Mm.
Hili ni swali la kwanza na ushauri wake.
Sawa.
Swali la pili ni pale ambapo ameelezea hiyo miti minane.
Naam.
Ni kweli kabisa ameelezea, kwa sababu kuna mwingine anaweza akafika pale, bwana hii nimechanganya mambo mengi mengi, lakini Shehe Gunda akakwambia kabisa mti 4 1 2 3 4 5, maana kila mmoja anayejua anafahamu kweli huo hiyo ni dawa.
Mm. Mm.
Je, ana uwezo wa kututajia dawa hiyo inapatikana kwa shilingi ngapi?
Naam.
Hata nikienda huko sasa nikijipanga mimi Changana Pilo nina matatizo yangu haya ambaye kila nikienda na kwenda huko naenda kulimia kibarua Bukoba nimekosa, japo na nita wa mchongo, inawezekana kumbe nina sihiri ama nina mashetani, nijipange na shilingi ngapi nikienda?
Mm.
Ili la nani nimekuambia usijibu, ili la bei. Ila ili lingine ambalo ametaka kujua kama mnafanya mpango wa kuzalisha watu ambao elimu, yani watu wengine zaidi,
Sawa, sawa. Kuna utaratibu gani? Watu wengine. Naam.
kwa sababu wewe binadamu
Ni kweli roho ni ya Mungu, maana yake ni kwamba muda wote unaweza ukatangulia. Je, umeachaje huko?
ukaacha elimu yenye manufaa.
Kumbuka marehemu Mzee Mwinyi anakwambia kwamba maisha ni hadithi tu.
Ni hadithi,
Sasa unatakiwa uwe hadithi nzuri ambaye watu utakuja kusimulia maneno yale yamekaa sana moyoni mwako.
watu watakusimulia. Ngoja tumsikilize kwanza huyu, maneno haya yamekaa sana moyoni, tuachie kwanza hapo.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Halo, haya, tuendelee.
Utaratibu kama nilivyozungumza kwamba hii ni elimu ambayo Inahitaji utayari wa mwalimu kwanza na utayari wa wale wanaotaka kusoma.
Ndio
Kwa hiyo tutaweka kwa sababu pale kile ni kituo cha tiba, sio kwamba ni kituo cha kufundisha watu, lakini kwa sababu elimu ipo na basi watakaohitaji tutapanga utaratibu mzuri wa kuweza wao kuwapa elimu hii kwa kadiri vile Mungu alivyonijalia.
cha kufundisha. Sawa sawa, ngoja basi tu.
Naam.
Huyo anasema anaitwa Juma Puti Mkundi, ndipo alipo.
Naam.
Anauliza huyo shekhe anapatikana wapi?
Naam. Mimi napatikana Chalinze, Chalinze mjini kabisa pale. Sababu Chalinze ina matawi mengi, lakini napatikana Chalinze mzee, mimi napatikana Chalinze Chaua, nasema napatikana Bwilingu, tunasema yani ndo mjini pale Bwilingu, lakini kuna mtaa unaitwa Kudiembe, msikiti mpya pale ndio tumeweka ofisi yetu kwa ajili ya dua pamoja na tiba hizi ambazo amezifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na tiba ambazo tumerithi kutoka kwa wazee wetu ambao tunao sasa.
Kuna Chalinze Mzee, kuna Chaua. Sawa, twende kwa haraka haraka. Usiku wa mambo, anasema shekhe, nimemkubali kwa tiba, yupo vizuri, dua ametafasiri vizuri sana. Allah anaitwa Sada Mambo, pande za Mjawa, kule mkoani Pwani. Asante sana Sada kutoka huko Mjawa. Kutoka Ngerengere kwa mama Sumaia tunawapata vizuri. Tunamshukuru sana sana kwa kupata faida Maalim Gunda, Allah amuweke muhifadhi. Usiku wa mambo anaitwa mama Zainabu, yuko Kibiti Pwani, anasema tuko pamoja sana kaka Rashidi. Jana redio yangu ilikuwa nini sijui, anasema inaniuma sana mimi kuyakosa matangazo ya redio MUM, kichwa kinaniuma. Asante sana, pole na hicho ambacho kimekukuta jana, lakini leo uko hewani. Asalamu alaikum. Anaitwa Mama Ibra, anauliza kuhusu mtu mwenye sukari, tiba yake inakuwaje?
Naam.
Maana tuna changamoto za kiafya shekhe, ili
Tunasema kwamba tiba yake inakuwaje? Huyu ni afike ofisini, tutampa utaratibu wa kuweza
au tutamtajia namba yako, si ndio?
namba za simu hapa.
Ehe, kule mwishoni kabla ya kumaliza kipindi basi tutataja namba. Tunahofia kutaja mapema hapa itakuwa hatuwezi kufanya kazi kwa sababu simu zitakuwa zina sema kama dawa hiyo ni njema, kwa nini elimu hiyo iwe kwa mashehe tu na isifundishwe msikitini kwa wote? Haya, anasema kama dawa ni njema, kwa nini elimu hii mashehe hawafundishi misikitini? Sasa
Ingekuwa haifundishwi tusingeipata.
hebu subiri kidogo, nitaje namba za shekhe.
Ipo. Naam.
Namba zake ni 0789 10 12 18 na 0654 0654 46 80 08, 0789 10 12 18 na nyingine ni 0654 46 80 08.